Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa aliweza kufanya ziara katika media tour ya magazeti ya Mwananchi pamoja na Mwanaspoti hivi juzi, na aliweza kuzungumza ama kufanya mahojiano kadha wa kadha kuhusiana na media hizo. Afisa mtendaji mkuu huyo wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa aliweza kufunguka kuwa kiungo wa klabu hiyo Jonas Gerard Mkude ana uwezo wa kucheza ligi yoyote duniani endapo tu ataacha masuala ya utovu wa nidhamu. Kauli hii inakuja baada ya kiongozi huyo kusema wachezaji wengi wa Bongo wanashindwa kucheza soka Afrika Kusini kutokana na swala la kutokuwa na nidhamu tu. Mazingisa alifunguka zaidi kuwa wachezaji kadhaa Simba wana uwezo wa kucheza soka Afrika Kusini endapo tu wakipata nafasi hiyo. Kiongozi huyo alisema suala la nidhamu limekuwa ni tatizo kwa wachezaji wengi, ndio maana imekuwa ikiwagharimu kwa kiasi kikubwa na kushindwa kufanya vizuri. Mtendaji huyo alisema mchezaji kama Mkude ana uwezo mzuri sana akiwa uwanjani endapo akitulia na kuacha masuala ya utovu wa nidhamu, na nje ya uwanja atakuwa bora zaidi. Wachezaji wengi wa hapa Tanzania wanashindwa kwenda kucheza soka Afrika Kusini kwa sababu suala la nidhamu ndio linawafelisha wengi. Mkude ana uwezo wa kucheza ligi ya South Africa, lakini sio South tu, ila ana uwezo wa kucheza popote pale ambapo sababu uwezo anao, ila anatakiwa kuacha mambo mengine ya nje ya uwanja. Pale anapocheza anakuwa halali kwa wakati, hapumziki muda unaotakiwa na hafanyi mazoezi vizuri, lakini unamuona akiwa na uwezo ule. Jaribu kuangalia kama angekuwa anafanya kila kitu kwa nidhamu, je, ingekuwaje? Lakini kuna wachezaji ambao Simba wana uwezo wa kucheza South ni pamoja na Shomari Kapombe, uwezo wake ni mzuri sana pamoja na nafasi anayocheza. Lakini pia Mzamiru Yassin naye nimeona ana uwezo mkubwa sana hasa kwenye dimba la kati. Lakini pia kuna mtu anaitwa Said Hamis Ndemla, naye pia ana kiwango kizuri sana, nimemtizama mara kadhaa kwenye mechi ambazo amecheza, lakini pia kwenye mazoezi anaonekana na bidii sana ya mazoezi. Lakini pia Sharaf Eldin Shibobo naye nimeona ni moja kati ya wachezaji ambao klabu ya soka ya Simba imeweza kuwafanikiwa kusajili kutoka katika nje ya Tanzania, lakini ana uwezo mzuri. Lakini pia bila kumsahau mshambuliaji Meddie Kagere ana uwezo wa kucheza South, ila kwa sasa kwa sababu umri umeshakimbia ni vizuri akabaki katika klabu ya soka ya Simba, lakini pia akiweza kupata nafasi huko anaweza kufanya vizuri. Hii ndio kauli ambazo Senzo Mazingisa alizitoa wakati alipoenda kutembelea ile Mwananchi Communication kwenye kufanya media tour akiwa na Mulamu Ng'ambi ambaye yeye ni mmoja kati ya wabodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tumeona concern ya Senzo Mazingisa katika kuona jinsi gani ambavyo vijana ambao wanaitumikia klabu ya soka ya Simba wanatokea hapa nchini Tanzania wanaweza kufika mbali, ambapo Watanzania wengi wamekuwa wakiota ama wakiamini kwamba vijana wao wanaweza kufika sehemu kama hiyo. Ukizungumza mtu kama Jonas Gerard Mkude ni mchezaji ambaye Watanzania wengi sana wanaamini kipaji chake na wanajua ama wanaamini pengine Mkude angekuwa Samatta wa pili hapa nchini Tanzania kwa maana ya kufika mbali zaidi kimataifa, lakini mambo kadha wa kadha kama haya yamekuwa yakimwangusha Jonas Gerard Mkude kutokana na kutoweza kujitunza ile kiwango chake. Kwa hiyo inakuwa ni matatizo kila mara kwa mara. Lakini pia kama tuliwahi kufuatilia makala mbalimbali za Mbwana Ali Samatta, Samatta alisema moja ya vitu ambavyo vimemfanya yeye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza Samatta, lakini ile nidhamu ya kujitunza na kuhakikisha kwamba anafanya vitu fulani tu na anajizuia kufanya vitu fulani ndio kitu kinachomsaidia kuweza kufika sehemu ambayo amefika. Kwa hiyo Samatta alisema ukiwa mchezaji mpira kuna vitu inabidi ustaafu, alafu inabidi ujiongezee vitu vingine ambavyo wale wastaafu wa kawaida wakiwa mtaani ndo wanavifanya. Kwa hiyo lazima Samatta yeye alisema kusimamisha vitu kama labda kutopumzika ni lazima uache, kwamba labda kama ulikuwa unapenda kwenda club lazima uache. Ukishakuwa professional player lazima uache hizo situation, ama kama ulikuwa ni mtu wa wanawake wanawake na vitu kama hivyo ni lazima upunguze, ili kuona jinsi gani ambavyo unaweza kuconcentrate kwenye kucheza mpira tu na kufanya mpira kuwa ndio kazi yako ya kwanza na ukautumikia mpira kwa moyo wake wote. Kwa hiyo Tunaona mifano ya watu wengi ambao wanajituma kwa staili hiyo, lakini kama ulivyomsikia Senzo Mazingisa ana wish Mkude angekuwa na spirit hiyo ya kujituma kwa level hiyo, angekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanaipeperusha bendera ya Tanzania kwenye ligi mbalimbali huko nchi za nje barani Ulaya na sehemu nyingine huko duniani. Lakini so far pengine labda yeye ameridhika na jinsi ambavyo anacheza klabu ya soka ya Simba, ametimiza ndoto zake, labda hataki kuona sehemu ambayo Watanzania wengi wanaona. Lakini pia amemtaja Zimbwe Junior akisema kwamba huyu ni mtu ambaye anajituma sana katika klabu ya soka ya Simba na pengine ana wish akipata nafasi anaweza kucheza ligi kuu pale nchini South Africa ama ligi nyingine, au sio? Lakini pia mwishoni alimaliza kwamba binafsi yeye kama CEO wa klabu ya soka Simba hawezi kumwachia Meddie Kagere aondoke hata kwa bilioni 1, kwa sababu anajua umuhimu wa mchezaji huyu mwenyewe kwetu. Sasa unawezaje kukubali kumwachia? Kwani unajua yule ni mchezaji muhimu kutokana na mchango wake kwenye timu, lakini pia amekuwa akiburudisha na timu kupata matokeo. Sasa leo unaanzaje kukubali kumwachia? Sisi si unataka mashabiki waanze kuja uwanjani na mabango ya kutaka CEO aondoke? Mchezo wa soka ni biashara, lakini ambacho unatakiwa kufahamu ni wakati mgumu ambao unaweza kufanya kitu kwa ajili ya timu na sio ili mradi tu kwa kuwa ni unafanya kazi. Kwa Simba sasa hauwezi kumuuza Kagere kwa kuwa ndiye mchezaji muhimu na bora sana na hakuna aliye tayari kuziba pengo lake kwa wakati huu, alimaliza Senzo Mazingisa kwenye mahojiano hayo mafupi aliweza kufanya wakati ametembelea magazeti hayo. Kwa hiyo pia ameweza kuzungumzia umuhimu wa Meddie Kagere ambaye kwa sasa ndiye tunamwona kama striker pekee ambaye anaweza kuipatia Simba alama tatu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kutokana na ile consistency yake na uwezo wa kucheza. Lakini pia ndiye striker ndo forward pekee ambaye aliibuka mfungaji bora msimu uliopita na msimu huu bado anaongoza mbio hizo akiwa na jumla ya mabao 8 pale kwenye kilele cha orodha ya wafungaji bora wa ligi kuu msimu huu. Kwa hiyo ni mtu ambaye Mazingisa amemtaja kama mtu muhimu zaidi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na uwezo wake wa kufunga mabao na kuweza kusave mechi mbalimbali ambapo Simba imekuwa ikishuka kutafuta pointi 3 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, au sio? Hayo ni yalikuwa maoni ama mahojiano ya Senzo Mazingisa kuhusiana na wachezaji mbalimbali ndani ya kikosi cha Simba. Hebu wewe niachie comment yako, unahisi kwamba ni mchezaji gani ambaye hapa Tanzania unahisi anaweza kucheza ligi kubwa huko barani Ulaya na akaweza kuipeperusha bendera ya nchini Tanzania? Na je, maoni ambayo ametoa kuhusu Jonas Gerald Mkude ni ya kweli ama anamsingizia tu?
E bwana, kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. Go by the name AZARALLI Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.